Mapokezi ya wananchi wa kijiji cha Namgogoli, kata Naumbu, wilaya na mkoa wa Mtwara kwa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Mbunge huyo ametembelea kwenye baadhi ya vijiji vinavyopatikana kwenye kata hiyo na kuzungumza na wananchi wake, huku akiendelea kuonesha unyenyekevu mkubwa kwa wananchi hao.
Wallahi wa billahi, ninaapa kuwafanyia mazuri kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha, na nyinyi muniombee dua kwa Mwenyezi Mungu, sawa sawa.
Alipofika kwenye kijiji cha Namgogoli, mbunge huyo pamoja na kuzungumza na wananchi hao ametoa pesa kwa ajili ya kuwasaidia waumini wa dini ya Kiislamu walioomba msaada wa kiongozi wao. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe chaneli hii ili uendelee kupata habari moto moto.
Ambalo mimi nalisema ni kwamba Mheshimiwa Shamsia basi aendelee na shughuli zake kwa amani. Kwa kweli haijapata kutokea. Mimi naweza nikasema haijapata kutokea kwamba eti kiongozi wa siasa aje awagawie Waislamu kiasi alicho nacho. Ni huyu wa kwanza. Kwa hiyo mimi nasema kwa niaba ya wanatwarika Kadiria, wanamgogoli, tunakutakia dua njema. Mungu akujalie sana.
Hata hivyo, mbunge huyu ameongozana na wananchi na kwenda kuwakabidhi mifuko 70 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kijiji hicho.
Leo nimekuwa na ziara katika kata hii ya Naumbu, hususan katika kijiji hiki cha Namgogoli. Nimekuja kuchukua changamoto kwa wananchi wangu, lakini pia kuna ujenzi wa ofisi ya kijiji. Nimekabidhi mifuko 70 kwa ajili ya ofisi ya kijiji. Wananchi mmeiona eh? Mmefurahia eh? Asante sana.
Kwa jina naitwa Hamisi Yusuf Amba, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Namgogoli. Kwa hiyo leo nilipata ugeni hapa, Mheshimiwa mbunge Shamsia Mtamba, mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, alikuja kunikabidhi saruji mifuko 70 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kijiji. Kwa hiyo nimefarijika sana na wananchi wote wamefurahia sana kuona lile ahadi ambayo aliitoa mbunge wetu wa jimbo la Mtwara Shamsia ameitekeleza. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa mbunge wetu, Mwenyezi Mungu ampe wepesi zaidi aweze kutufariji kwa mipango kama hii.
Kwa jina naitwa Ali Hassan Mtima, diwani wa kata Naumbu. Kwa leo hii nipo hapa Namgogoli kupokea mifuko ya saruji kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, mifuko 70 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kijiji. Kwanza kumshukuru kutokana na jinsi ya ahadi yake aliyokuwa ameitoa na kutekeleza, kwani yeye ni mbunge wa wananchi bila kujali itikadi ya chama chochote cha siasa.
Lakini pia hajawasahau vijana, bado ameendelea kuwagawia jezi na mipira ili kuinua vipaji vyao. Ni katika shule ya sekondari Kisiwa ambapo mbunge Shamsia amepokelewa na wimbo wa shule na kisha kuwapa taulo za kike mabinti wanaosoma shuleni hapo, bila kusahau wanafunzi wa kiume ambao amewapa jezi na mpira.
Kwa majina naitwa Gift Morris, nasoma kidato cha tatu. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuja shuleni kwetu kutuletea taulo za kike. Hapo nyuma tulikuwa tunatabika sana, tulikuwa tunapata changamoto wakati wa masomo, ilikuwa inatulazimu kukatisha masomo na kuenda kule bwenini kukaa kwa sababu tulikuwa hatuna taulo za kike. Tunakushukuru sana, na sisi pia zawadi yako kwetu tutakupa kura 2025 tena. Asante.
Kwa majina naitwa Shame Salum Bakari, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Kisiwa. Hakika leo tumepata bahati ya kutembelewa na mbunge wa Mtwara Vijijini. Kwangu mimi naweza kumshukuru sana mbunge kwa sababu ameweza kututatulia changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili, kama vile amewapatia taulo watoto wa kike, sisi watoto wa kiume ametupatia jezi. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hata na imani katika siku ambayo tutakuja kufungua hizi jezi, na imani tutapata ushindi katika timu yetu ya shule.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Petro Narzistilia ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari Kisiwa.
Leo hii tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa mbunge wa Mtwara Vijijini kwa ajili ya kutuletea taulo za kike pamoja na jezi za wanafunzi wa kiume pamoja na mipira, lakini zaidi ya yote ameweza kutuchangia shilingi 100,000 cash kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Sio hivyo tu, ametuahidi pia ataenda kulishughulikia tatizo la maji ambalo linakabiliwa hapa shuleni. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa shule, kwa niaba ya walimu wenzangu na jumuiya nzima ya Kisiwa Sekondari, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa msaada ambao ametupatia pamoja na msafara wake. Niseme neno moja tu, nimtakie kila laheri katika kazi yake ya ubunge. Ninaamini wananchi wa Mtwara Vijijini hawakufanya makosa kumchagua yeye. Mungu ambariki sana. Asante sana.
Hatimaye msafara huo unapokelewa kwenye kijiji cha Imekuwa, kata hiyo ya Naumbu, ambapo mbunge huyo ametoa msaada kwa waumini wa dini ya Kiislamu na waumini wa dini ya Kikristo papo hapo baada ya kupokea changamoto zao.
Tukubaliane jamani kwa pamoja. Mimi mtakachoniambia ndicho nitakachokifanya. Kwenye ghala nilete nini kwa muda huu? Nitawaletea tofali 3000. Haya. Swala lingine limezungumzwa hapa, kuna swala la msikiti. Kuna swala la msikiti, lakini kuna swala la kanisa. Sasa kwenye kanisa nitachangia 200,000. Kwenye msikiti nitachangia 200,000. Sasa hivi hapa tumemaliza.
Mbunge huyo amekabidhi nondo 45 pamoja na kuahidi tofali 3000 kwa ajili ya ujenzi wa ghala la kijiji, lakini ikumbukwe kuwa mbunge huyo tayari alitanguliza mifuko 70 ya saruji ili kuunga mkono ujenzi huo.
Kwa majina naitwa Matayo Michael Mwanga, ni mwenyekiti wa serikali kijiji cha Imekuwa. Ninashukuru nimepokea nondo 45 kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Shamsia Mtamba. Kwa hiyo hata hivyo ametuahidia kwamba atatusaidia tena tofali 3000 inchi 6 kwa ajili ya ujenzi wa kozi ya kwanza na kuendelea katika ujenzi wetu wa ghala. Na kabla ya hivi vitu hatujapewa na huyo mheshimiwa mbunge, alitupa mifuko 70 kwa ajili ya ujenzi wa ghala ambayo tayari tumeshaujengea, lakini bakia katika 70 imebakia mifuko 13.
Mtazamaji wa Faida Online TV, hakika sina cha kuongeza wala cha kuweka kando. Hizo ndio harakati za mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Na ukumbushe kusubscribe chaneli hii ili uendelee kupata habari moto moto. Asante na kwaheri.